Au khatimatun, mwisho. Nukta ya sita ya risala yetu, khatimatun, mwisho wa risala yetu hii. Sheikh anasema baada isti'radhi baadhi ma yataallaqu bimafhumi sunna, baada ya kuyapitia na kuyadhihirisha baadhi ya yale yenye kufungamana yanayofungamana na ufahamu wa sunna. Baada isti'radhi, baada ya kuyadhihirisha na kuyapitia baadhi ya yale ma yataallaqu bimafhumi sunna, yanayofungamana na kuifahamu sunna ufahamu wa sawa, wa madhiha, na kuisifu hiyo sunna, wa manzilatiha, na nafasi ya hiyo sunna, wa hukmiha, na hukumu yake hiyo sunna, wa athariha ala ashabiha, na athari zake hiyo sunna kwa watu wake. Wakadhalika mafhumi albid'a, vile vile baada ya kuifahamu bid'a ufahamu wa sawa, wa dhammiha, na namna ilivyosemwa vibaya hiyo bid'a katika sheria, wa manzilatiha, na nafasi yake, wa hukmiha, na hukumu yake hiyo bid'a, wa athariha ala ashabiha, na athari zake mbaya kwa watu wake. Sawa, baada ya kuyafahamu hayo yote na tumeyafahamu, walillahi alhamdu, alaina, ni juu yetu sisi, an nataallama sunnata, kujifundisha sunna ya Mtume Muhammad, wa na'mala biha, na kuifanyia kazi, wa nad'u nnasa ilaiha, na tuwaite watu katika hizo sunna, wa nasbira ala dhalik, na tuwe na subira juu ya yale yatakayotusibu katika kazi hiyo, wa nahdhara min albid'ati, na tushike tahadhari kutokana na bid'a, wa ahliha, au wanuhadhira min albid'ati, na tutahadharishe watu kutokana bid'a, wa ahliha, na watu wa bid'a, wanahjuraha, na tuihame hiyo bid'a. Wa alaina an natathabbata fi ibadatina, na ni yetu sisi kutafuta uthibiti katika ibada zetu, tusifanye mpaka tuwe tumejithibitishia annaha ala sunna, kwamba hiyo ibada ipo katika nini? Ipo katika sunna. Umeelewa? Sheikh anasema baada isti'radhi baadhi ma yataallaqu bimafhumi sunna, baada ya kuyapitia yale yote yaliyofungamana na kuifahamu sunna, wa ufahamu wa sawa, wa madhiha, na kuisifia sunna, wa manzilatiha, na nafasi yake hiyo sunna, wa hukmiha, na hukumu yake, wa athariha, na athari zake, ala ashabiha, kwa wale wenye kushikamana sunna. Wakadhalika mafhumi albid'ati, vile vile kuifahamu bid'a ufahamu ulikuwa sawa sawa, wa dhammiha, na namna na kuisema vibaya hiyo bid'a, na kusema kwake vibaya hiyo bid'a, wa manzilatiha, na nafasi yake, wa hukmiha, na hukumu yake, wa athariha, na athari zake, ala ashabiha, hapo sio wa atharuha, wa athariha, sawa, imekosea huu uandishi, tumekosea. Wa athariha ala ashabiha, na athari zake kwa nani? Kwa watu wake. Alaina an nataallama sunnata, ni yetu sisi kujifundisha sunna, wa na'mala biha, na tuzifanyie kazi, wa nad'u nnasa ilaiha, na tuwaite watu katika hizo sunna, wa nasbir ala dhalik, na tusubiri juu ya nini? Yani hapa shekhe anatuhitimishia na kutupa majukumu sasa. Kwa hiyo hayo majukumu shekhe anatupa sisi tuyafanyie kazi. Si umesoma hii risala, jukumu lako nini baada ya kusoma hii risala? Jukumu lako la kwanza taallumu sunan. Taallumu ايش? As-sunani, ni kujifundisha sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ni jukumu lako la kwanza. Kauli sallama, kauli yake Mtume Allah aliposema talabul ilmi faridatun ala kulli muslim, kutafuta ilmu jambo la lazima juu ya kila Muislamu, na hakuna ilmu bila nini? Sunna. Alilmu qala Allah qala rasuluhu qala as-sahaba hum ulul irfani. Elimu amesema Allah, amesema mtume wake, wamesema masahaba, hawa ndio wenye utambuzi. Kwa hiyo tunawajibika kusoma nini? Kusoma sunna. Hilo ni jukumu lako la kwanza. Ujifundishe sunna za kulala, sunna za kula, sunna za kuingia chooni, sunna za kuingia msikitini, sunna za kwenda sokoni, sunna za Kulima, sunna za kila kitu kwenye maisha yako yote. Jifundishe sunna, ujue sunna. Mtume salama alifanya nini hapa, alifanya vipi hapa, jifundishe. Kwa hiyo ndio ufanye hiyo kazi. Sunna za sokoni, unapokwenda sokoni unatakiwa uzijue, sababu watu tunakwenda masokoni alafu tunafanya mikhalafa, hatujijui sunna. Sunna za nyumbani, nyumbani kwako kule unapokuwa nyumbani, na mambo ya sunna ambayo Mtume salama ameyafundisha ni yapi, unatakiwa uyajue. Sunna za msikitini, hapa msikitini sunna zake ni zipi, unatakiwa uzisome uzijue, jukumu hilo. Sunna za mabarabarani huko tunapokuwa, Mtume salama ilipokuwa imetokea amekaa barabarani, alikuwa anatekeleza sunna gani? Kila nyanja ya maisha yako, hiyo ni kazi tunatakiwa tuifanye. Hiyo kazi tunatakiwa tuifanye, sababu jukumu umetupa hiyo Sheikh, tumesoma hii na hii ilmu ni amana, sawa. An nataallama as-sunnah kama qala Nabii sallama, kama Mtume Allah anasema alaikum, anasema wa na'mala biha. Jukumu letu la ngapi? La pili, na kufanyia kazi nini? Sunna. Neno muhimu sana Sheikh amezungumza, wa na'mala biha, na kufanyia kazi nini? Hiyo sunna. Tuifanyie kazi tutakayokuwa tumejifundisha. Baada ya kujifunza, Mtume wa Allah akiwa sokoni alikuwa anashikamana sunna hizi, sisi tuzifanyie kazi, sio tusome tu tuziache, la, bali tuzifanyie kazi maadamu tumezijua. Lastum ala shay, nyinyi si chochote na si lolote, hatta tuqimu at-taurata wal injila wama unzila ilaykum min rabbikum, mpaka mfanyie kazi Taurati na Injili na yale yaliyoteremshwa kutoka kwa nani? Yeye ni mlezi, na sunna imetoka kwa Allah tabarak wa taala. Inni utitu alqur'ana wa mithluhu ma'ah, mimi nimepewa Qur'an na sunna iliyokuwa mfano wake pamoja nayo. Umeelewa? La yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume sema hazungumzi kwa matamanio yake juu ya hizi sunna anazokufundisheni, bali hizo sunna ni wahi anayopewa na Mola wake mlezi. Kwa hiyo tunatakiwa tufanyie kazi kwa sababu tumeshazijua tayari. Mtume wa Allah anasemaje? Anasema Mtume wa Allah, fa alaikum bima araftum min sunnati, ni jioni nyinyi kushikamana na yale ambayo mmeshayajua tayari kutokana nini? Sunna zangu. Hiyo ndio maana Sheikh kusema wa na'mala biha, sawa. Wanad'u an-nasa ilaiha, jukumu la ngapi hilo? La tatu. Na tuwaite watu katika hizo sunna ambayo tumeshazijua tayari. Wanad'u an-nasa ilaiha, na tuwaite watu juu ya hizo sunna ambazo tayari tumeshazijua tayari. Tuwaite watu, si kwamba ujue wewe tu basi ukatosheka na wewe tu kwamba ushajua, la, hapana, bali wafundishe watu wengine, kwa sababu Mtume wa Allah amesemaje? Alaikum bisunnati. Amefundishwa na Allah sunna, yeye akazijua. Baada ya kuzijua amesemaje? Alaikum bisunnati, ni juu yenu nyinyi kushikamana na sunna zangu mimi, wa sunnati wa sunnati alkhulafai arrashidin almahdiyin, na sunna za makhalifa wangu waongofu wenye kuongozwa. Kwa hiyo Mtume alisema maneno hayo baada ya kuzijua nini? Kuzijua sunna. Na wewe sema alaikum bisunnati nabi sallam, enyi watu ni juu yenu kushikamana sunna za Mtume wa Allah. Kilala fanya kadha, kiamka fanya kadha, fanya kadha, kila sehemu wafundishe watu, walinganie watu, bad'an bi ahli baiti, ukianza na watu wa nyumbani kwako, thumma al-aqrab fal-aqrab, kisha watu wa karibu yako zaidi na watu wa karibu yako. Wadah, hiyo ndio maana nini wanadu nnasa ilaiha, na tuwaite watu juu yake. Maisha mazuri sana kama leo tunatabiki, leo tunafanyia kazi. Jukumu la ngapi? La tatu. Jukumu la nne, wanasbira ala dhalik, na tusubiri juu ya nini? Sunna ambayo tumejifundisha tukaifanyia kazi na tukawalingania watu, kwa sababu mwenye kushikamana sunna udhia, atafanyaje? Anaudhiwa na anafanyiwa uadui. Haya mpaka hapo. Kwa hiyo lazima tusubiri juu ya sunna ambazo tutakuwa tumeshikamana nazo, kwa sababu kushikamana sunna ni sababu inayopelekea wewe kuudhiwa, kwa sababu wengi hawataki kushikamana sunna, wengi hawataki kushikamana nini? Sunna. Kwa hiyo lazima tuwe na subira. Isbiru inna Allaha ma'a sabirin, subirini katika kuishika dini, hakika Allah yupo pamoja na nani? Mwenye kusubiri. Mtume alayhi salatu wassalam anasema Yati ala nnasi zaman, zinawajia watu zama. Alqa au as-sabiru ala dinihi, yule mwenye kusubiri juu ya dini yake. Sawa, maana yule ambaye atashikamana sunna. Sawa, ndio mradi wa hadithi. Alqabidhu ala dinihi au as-sabiru ala dinihi, yani as-sabiru ala tamassuk bis-sunna, yule mwenye kushikamana, mwenye kusubiri juu ya kushikamana sunna aliyoshikamana nayo, kalqabidhi ala aljamra, ni kama aliyeshika kala nini moto. Katika riwaya alqabidhu bidinihi, yule mwenye kuishika dini yake, kalqabidh ala aljamra, ni kama aliyeshika kala moto. Unajua ukishika kala moto unatupa. Sawa, ndivyo itakavyokuwa sunna. Kwa hiyo alaika bisabri, ni juu yako wewe kufanya kusubiri. Mtume pia amesema adhu alaiha bin nawajid, ishikeni hiyo sunna. Kwa nini? Kwa magego yenu. Sawa, hivyo ndio katafuna nyama ngumu kwa kutumia meno ya mbele. Kwa nini? Kwa sababu ukitafuna haita, yani kile utakavyojaribisha itakuwa inakuponyoka, lakini baada yake unaenda kufanya kuitafuna kwa kutumia nini? Magego yako, kwa sababu magego yakishika mibaya yameshika, kwa sababu yanashika kwa nguvu. Kwa hiyo wewe hapo mkusema nakwambia ishike kwa nguvu sunna, hata kama watakuudhi, hata kama watakusema vibaya, hata kama watakutenga, hata kama watakufanyia uadui, hata kama watakubughudhi, addu alaiha bin nawajid, ishikeni sunna kwa magego yenu. Sabr ala sunna, isbiru hatta talqauni ala alhawd. Mtume anatuambia hivi, subiri mpaka mnikute mimi mtume wenu katika birika siku ya Kiyama. Isbiru hatta talqauni ala alhawd, subirini kuishika hii sunna mpaka mnikute mimi mtume wenu katika birika ambalo nitawapa watu wao na kunywa maji kutokana na birika hilo siku ya nini? Kiyama. Ole wao wazushi, wataambiwaje wazushi watakapokwenda kunywa maji? Wale wazushi malaika watakuwa na wazuilia, yaani mpaka malaika na wajua watu wa bid'a watakuwa na wazuilia wale. Mtume anasemaje? Ashabi hawa ni watu wangu hawa, kwa nini mnawazuilia? Mtume ataambiwa innaka la tadri madha ahdathu ba'dak, wewe hujui yapi waliyazusha hawa watu baada yako wewe. Innahum, hakika hawa watu wako hawa rajau ala aqabihim, walirudi katika dini kwa visigino vyao, walirudi nyuma wakafanya bid'a. Mtume baada hapo akasema suhqan suhqan, kaeni mbali na mimi, kaeni mbali na mimi, lima ghayyartum wa ba'di, kwa sababu ya yale ambayo mliyabadilisha katika dini ambayo mimi nimewafundisha baada ya mimi kufa. Suhqan suhqan, kaeni mbali na mimi. Umeelewa? Kwa hiyo hilo ni jukumu Sheikh ametupatia, hayo majukumu Sheikh ametutajia hapa manne. Majukumu mangapi? Manne. Lakini si jukumu la tano, wanuhadhira min albid'ati wa ahliha, na kushika tahadhari na kutahadharisha kutokana na bid'a na nani? Na watu wa bid'a. Hilo ni jukumu la ngapi? La tano, kwa sababu tusipotahadharisha watu wa bid'a na watu wanaolingania bid'a, watakuwa bado sunna haitakuwa na dhuhur. Ndio maana Mtume akasema iyakum wa muhdathat al-umur, ole wenu na mambo yenye kuzushwa katika dini. Sio hivyo? Katika riwaya nyingine, katika hadithi nyingine Mtume semaje? Yati ala an-nas yuhaddithunakum ma lam tasma'u antum wala aba'ukum, watakuja kusimulieni mambo hawa ambayo hamjasikia nyinyi wala babu zenu hawakuyasikia hayo. Faiyakum wa iyahum, ole wenu nyinyi na ole wao hao wasimulizi. Tumesema tahadharisha, tahdhir, usifanye dawa ya kipofu. Sawa. Jukumu la tano, wanahjuraha, na tuwahame watu wake. Wanahjuraha, na tuwahame watu wa bid'a. Wanahjuraha, na tuwahame watu wa bid'a. Alhajiru man hajara, nasema alhajiru man hajara ma naha Allahu anhu wa rasuluhu, mwenye kuhama, ukweli wa kuhama ni yule ambaye anayahama yale ambayo ameyakataza Allah tabaraka wa taala na mtume wake alayhi salatu wassalam. Jukumu la sita, التثبت قبل العبادة. التثبت ايش؟ قبل العبادة, ni kuthibitisha kwanza kabla ya kuabudu.
Kwamba je, hiyo ibada ipo katika sunna? Aliposema wa an natathabbata fi ibadatina annaha ala sunna, tuthibitishe katika ibada zetu tunazozifanya kuwa zipo katika nini? Sunna. Kabla tathabbut haturuhusiwi kuabudu. Sawa, hiyo ni jukumu la sita. Alaykum salam. Hilo ni jukumu la sita kabla miongoni mwa majukumu ambayo Sheikh ametuandikia hapo kabla huja baada ya kumaliza kusoma hicho kitabu, basi hayo majukumu unatakiwa uyafanyie kazi. As'alullah an yuthabbitana ala sunna, namuomba Allah tuthibitishe sisi katika sunna, wa yusimana min albid'ah, na tukinge kutokana na bid'a. Wa akhir da'wana, na mwisho maombi yetu, alhamdulillahi rabbil alamin. Mwisho risala. Jazakallah khairan. Allahu waliyu tawfiq, wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.